Mwili wako usikuzuie, au maamuzi yako wewe yasitokane na mwili wako, yatokane na roho yako. Maamuzi yako yasitokane na mwili wako, yatokane na roho yako. Kwa nini? Yesu anasema mwili, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ni tukio gani alikuwa analiendea hapa mpaka akatoa statement hii? Ni kusulubiwa. Kinachofahamu mapenzi ya Mungu ni roho yako. Manake kitu kinachofahamu God's will, yale mapenzi ya Mungu ni roho yako. Kwa hiyo kwenda kusulubiwa, kwenda msalabani ilikuwa ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu? Mapenzi ya Mungu. Okay. Siku zote, Bwana wa Mungu, siku zote mwili wako utakuwa against God's will. Siku zote mwili wako utakuwa kinyume na nini? Na mapenzi ya Mungu. Sasa kama siku zote mwili wako utakuwa okay, niliwahi kusema jina lingine la mwili wako ni shetani. Jina lingine la mwili wako ni nini? Ni shetani. Kwa nini? Siku zote mwili wako uko kinyume na nini? Na yale mapenzi ya Mungu. Huwezi ukafanikiwa nje ya mapenzi ya Mungu. Mwili wako una mapenzi yake,